Mkoa wa Manyara tunaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na wananchi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa kipindi cha miaka miwili 2022 hadi 2024 tumefanikiwa kukamata magari 13 yaliyokuwa yakisafirisha shehena ya dawa za kulevya, mirungi tani 1.3 na bangi kilogramu 9.2. Watuhumiwa 22 tumewakamata na kuwafikisha mahakamani. Washtakiwa wawili wamefungwa kifungo cha miaka 20 jela na wengine wawili wamefungwa kifungo cha maisha. Magari mawili yametaifishwa kwa mujibu wa sheria na mengine mawili bado yapo kwenye hatua za mwisho za utaifishwaji. Kesi 5 za usafirishwaji wa dawa za kulevya zinaendelea. Aidha, kwa kipindi hicho tumefanikiwa kuokoa kiasi cha fedha taslimu za Kitanzania shilingi milioni 136,264,000. Hizi zilikuwa zimeibwa kwa njia ya uvunjaji wa nyumba na majengo. Watuhumiwa 7 tuliwakamata na kuwafikisha mahakamani, ambapo mtuhumiwa mmoja amefungwa jela miaka 10 na wengine wamefungwa miaka 5 jela. Mbali ya makosa ya jinai, kwa upande wa makosa ya usalama barabarani tunaendelea na zoezi la utoaji wa stika, ambapo jumla ya stika kwa upande wa magari tumetoa stika 1133, pikipiki ni 707. Magari au vyombo hivyo vya moto vimekaguliwa na kupewa stika hizo. Aidha, kwa upande wa leseni tumefungia leseni, jumla ya leseni 19 zimefungiwa kwa makosa ya uendeshaji wa mwendo kasi pamoja na uendeshaji kwa njia ya hatari. Nitoe rai kwa wananchi kutojihusisha na uhalifu ikiwemo matumizi na biashara ya dawa za kulevya pamoja na wizi. Kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kuwafichua wahalifu, kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili mkoa wetu wa Manyara uendelee kuwa salama.